Bana mzee wa utopolo uko poa?
Usiulize, tuko poa bwana. We sema hivi, naona wakurungwa mapema tu mmeshasema mmeshafika sehemu husika. Alafu sema naona mabingwa wa nchi muda si mrefu mnakwenda kunyanyua ndoo au mnaenda kunyanyua kwapa. Yaani sisi wakurungwa ukishatuona kama hivi, ujue tuna shughuli yetu. Ukiona kama hivi, ujue tuna jambo letu. Na jambo lenyewe tunataka tumdufue huyu Kagera Sukari alotoka kuzurura kutoka mkoani Kagera huko. Tunataka tumdufue leo, tumdufue na Mtibwa Sugar siku ya Jumatatu ili twende tukatangaze ndoo. Ila tunaanza naye huyu kwa sababu hao wote ni mapati na wameongozana wote. Wote watengeneza miwa. Mtibwa Sugar, Kagera Sukari. Kwa hao wote mtu na shoga yake. Kama unavyoona mtoto wa Mudi dhidi ya Azam, wote ni mashoga. Unajua katika nchi hii kila mtu na shoga yake. Kwa tupo Chamazi leo kuja kuchukua pointi tatu muhimu. Tunahitaji pointi zetu 6 au michezo yetu miwili ili tutangaze ndoo. Na tunamsubiri Kagera tumuulize mechi ya kwanza kule kwake alitokaje sare na sisi mabingwa wa nchi.
Lakini ile goli la Kagera unakumbuka ilivyokuwa?
Limefanyeje kwanza? Limefanyeje kwanza?
Ilitokea utata wa goli.
Unapozungumzia goli la utata ni kwamba unaweza ukakuta ni goli faulo ama ni goli ambalo mchezaji kakacheza kakafunga kwa kutumia mkono. Sasa sijaelewa hilo goli refari mpaka nalikataa, kwa sababu anayesimamia sheria 17 tena 20 kabisa ni refari na sio mwingine. Ukimwona mpaka refari kakataa goli, hilo unajua sio goli. Unajua katika ukanda huu ambao anacheza Yanga, ukiona mpaka goli limekataliwa ujue kabisa hilo sio goli. Lakini ukiona upande wa pili kule kwa watoto wa Mudi goli limekataliwa, ujue hilo ni goli. Sema mtoto wa Mudi anaamua kuwanunua marefari ili mradi anaweze kununua nafasi ya pili. Sio nielewana sijui.
Sasa nyie mkoje?
Sisi tuko vizuri. Anayetandaza soka safi mpaka sasa hivi yuko vizuri. Ukizungumzia kwanza klabu ambayo inatandaza soka safi kuanzia kwenye ligi FA mpaka kwenye klabu bingwa ni Yanga. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu ukija mpaka sasa hivi anayechukua kombe mara ngapi? Nikichukua msimu huu mara ya 3 mfululizo. Alafu kiangalia hata kwenye msimamo wa ligi anaongoza ligi mpaka sasa hivi ni Yanga. Na kwa nini? Kwa sababu anaongoza, kwa sababu anasema ili uweze kuongoza ligi lazima uwe kwanza na wachezaji wazuri, una kikosi bora, una uongozi mzuri, na ndio maana mpaka sasa hivi ukiangalia kwenye msimamo wa ligi, muulize mtoto wa Mudi kama ana kikosi bora kweli. Muulize mara ya mwisho kukamata nafasi ya kwanza ilikuwa mwaka gani na ilikuwa lini? Azamu kama kweli ana kikosi bora, muulize kukamata nafasi ya kwanza ilikuwa lini, ilikuwa mwaka gani, ilikuwa mwezi gani? Kwa hiyo ukimwona mtu mpaka anaongoza ligi tena kwa pointi nyingi alizokuwa nazo tofauti na vilabu vyovyote ambavyo vinashiriki ligi kuu, ujue huyo yuko vizuri, kwa sababu mtoto wa Mudi mpaka sasa hivi namzidi pointi 12, Azamu namzidi pointi 8. Baba mimi si niko vizuri? Kwa ili waweze kunikuta mtoto wa Mudi pointi 12 aweze kunikuta, ina maana ashinde michezo yake minne ndio aweze kunikuta. Kipindi hicho kashamaliza michezo yote, kwa sababu mpaka sasa hivi ukiangalia kila mmoja kabakiza michezo mitano mitano, si ndio hivyo? Azamu ile aweze kunikuta inatakiwa acheze michezo miwili ashinde apate pointi 6, atoe sare miwili aweze kupata pointi 8 aweze kunikuta mimi. Kipindi hicho akicheza michezo yote miwili, yani kama huko mwishoni huko atakuwa amebakiza michezo miwili ligi aweze kumaliza. Alafu kipindi hicho ashanifika mimi bado mimi nakuwa na michezo yangu mitano. Unaona? Kwa hiyo unaona mimi niko vizuri kweli kweli kuliko klabu yoyote. Na ndio maana ukiangalia kuna wengine wanapepea kwenye ligi kuu wako chini kule mabonde kuinama. Kwa hawa wana timu mbovu. Lakini mpaka mtu anaongoza baba si swala la kitototo. Na ndio maana wanasema bingwa wa nchi anapatikana akiwa na kikosi bora. Bingwa wa nchi anapatikana akiwa na uongozi mzuri. Baba mimi si niko vizuri au uongo? Mimi sina mbambamba. Kwa mimi niko vizuri tofauti na klabu yoyote Tanzania hii. Na ukimwona mtu anasema yuko vizuri, muulize mara ya mwisho kukamata ligi kuu ni lini. Sasa ukitaka uangalie, angalia timu zinakuja kwa ajili ya kuifakamia Yanga. Na hisi kwenye mechi ya mwisho kwenye ligi kuu kumbatua mtu 5 walikuwa EF Chamazi. Mechi ya mwisho ambao tumeshinda goli 3 hapa walikuwa ni Tabora United. Alafu kwenye mechi ya ligi kuu ambayo tumeshinda goli 1 walikuwa ni nani wale? Mashujaa wale. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba kuna timu zinajaribu kuja kuchukua pointi 3 kwa Yanga. Wanasema unavyojaribu kuning'inia kwenye hili bomba, je, una nguvu za kuweza kuhimili mikiki ya kushikilia hilo bomba mwanzo mwisho? Ndio unaona mwingine tunamwamba mapema afu inaishia hiyo moja, mwingine tunamwamba mwisho inaishia hiyo moja. Kwa mimi niko vizuri tofauti na klabu yoyote hapa Tanzania. Na ndio maana mpaka sasa hivi tunakwenda kutangaza ndoo kwa sababu tuna kikosi bora. Ukiwa na kikosi kibovu huwezi kutangaza ubingwa. Wewe unaweza kwenda kutangaza ubingwa kwa na timu mbovu? Ehe, sasa ukimwona mpaka mtu anasema kwamba bingwa wa nchi huyu yuko vizuri. Wakisema bingwa wa Federation Cup nani, CRDB Federation Cup, huyo yuko vizuri. Na ndio maana mpaka sasa hivi nini?
Si bado hajapatikana?
Nini?
Si bado bingwa hajapatikana?
Ya. Sasa ndugu yangu, mpaka sasa hivi unavyosema kwamba eti bingwa hajapatikana, mpaka sasa hivi tunavyoongea, Na nina michezo yangu mitano mkononi, sawa eh? Ina maana ndani mitatu, nje miwili. Kipindi hicho katika michezo mitano nahitaji pointi zangu 6, yani michezo miwili nitangaze ubingwa. Na michezo yenyewe ndio unaona naanza naye huyu Mkagera Sukari na mkunguta leo. Alafu nikitoka hapa nakwenda kucheza na shoga yake Mtibwa Sugar, naye mlima naye mlima miwa vile vile. Kwa unavyozungumzia eti bado. Na ndio maana watoto wa Mudi jana juzi wameshinda dhidi ya Tabora hapa. Wanakuambia wapo kwenye mbio za ubingwa. Mbio gani kwanza za ubingwa? Mbio ziko aina nyingi. Mtu anaweza kaamka hata asubuhi akafanya mazoezi, hizo mbio hizo. Kwa sasa mbio gani ambao wanazihitaji wao? Sasa waambieni waje acheze kesho hapa. Mimi leo namaliza shughuli, naenda kumaliza mkoani Morogoro, alafu akishiriki nitakuwa nawauliza mnagombea nini wakati ligi wanaume tushamaliza. Mbio za nini ambao unahitaji wewe mpaka sasa hivi? Na wakati mimi nahitaji michezo yangu miwili na pointi zangu 6 nitangaze ubingwa. Sisi huko mtaani tushaanza kujiwinda. Yaani kama mimi nyumbani kule nishanunua tayari debe la nani? La mchele kule. Tayari shughuli ishaanza kuiva. Kule rafiki zangu akina Benedict Lotto, akina Lisante Mayala, akina Nashi kule. Tayari washaanza kujiandaa kwa ajili ya kwenda kufanya sherehe ya ubingwa. Sasa Ale nilimo tayari washaanza kujiandaa kwa Marekani huko.
Paredi ile.
Sasa tutasemaje kwamba eti ligi bado inaenda, ligi ya ipi inaenda? Sasa tuambie TFF kwamba tukibatua mchezo huu wa leo, tukiubatua leo siku ya Jumatatu dhidi ya Mtibwa Sugar ambao kimekuwa kichwa cha mwendawazimu kwenye ligi, kimebeba timu zote za ligi kuu. Tukimbatua na yule, tuambie ligi sasa ishe, tujiinde, kwa sababu mechi ambazo zitakuwa zinaendelea huko mbele itakuwa ni kazi bora, tutakuwa tunaumiza miguu tu. Shughuli nishamaliza. Na ndio maana mimi nakwenda kucheza nusu finali kule mkoani Arusha. Tayari ubingwa mimi tena nishautia kibindoni, nishatia mfukoni mimi. Ninakuwa nina uhakika nao. Hao wanaoendelea kushiriki ligi kuu watakuwa labda kwenda kugombea nafasi ya pili. Maana nafasi ya pili ndio iliyobakia. Ila nafasi ya kwanza kividume tushamaliza sisi.
Mzee Utopolo, Gwede Liski. Joseph Gwede kwako amekuwa ni mchezaji wa namna gani?
Ni mmoja kati ya striker, hana mbambamba, hana kokolo. Unavyozungumzia striker tena yule mimi huaga namuita Joseph Guede, tena mnakuwa mnamkosea kweli kweli. Semeni master wenye mpira duniani, sema master kutoka Ivory Coast, alafu namalizia sema Haaland. Unavyosema Haaland ni bonge la mchezaji. Kuna mchezaji yuko Ulaya anaitwa Haaland, ila ukimwangalia sasa hivi huku Yanga Haaland ambao yupo Yanga, unaona ni Gwede. Yaani ukimwangalia yule Gwede Gwede yule ni Haaland mtupu. Hebu angalia yale magoli anayofunga, hebu angalia ile mechi alivyocheza dhidi ya Mashujaa, angalia ile goli la Winome, goli la Kideoni, magoli yale yanafungwa Bernabeu, Old Trafford Marekani. Sisi tunakataa nini? Hebu angalia ile goli. Tena unajua, ngoja, unajua sio kila goli linakuwa ni bora. Goli ni lile ambao mtu atumia hata nguvu. Hebu angalia ile goli alofunga Kanuti, yani katumia nguvu kweli kweli, tena angepasuka hata kichwa. Hebu angalia ile goli ile. Ngome imetoka pass kwa Aziz Ki, ikapigwa mjarabu ikaja kwa nani? Kwa mzee wa kupiga simu Mdathi. Mdathi yaya hakufanya, akapiga ile V pass, wazungu wanaita V pass. Alafu V pass Gwede hakutaka kuumiza sana kichwa, yani kafanya hivi kidogo tu, yani goli la Kideoni. Sio unatumia minguvu unapiga kichwa kama kondoo. Angalia magoli anaofunga Master Gwede Gwede aka Mwite Haaland. Kaka vipi bwana? Mwite Haaland, sema Haaland kwanza.
Haaland.
Sema Haaland kwanza.
Haaland.
Unaona bwana, sema Haaland, unaona? Kwa hiyo sisi kuna akina Haaland huko. Na ndio maana mpaka sasa hivi kwenye tuzo tumeona zime Gwede Gwede juzi kabeba uongo, Gwede Gwede kabeba tuzo kule bwana. Azizi kajabeba tuzo, kocha hajabeba tuzo, klabu ya Yanga hajabeba tuzo. Kwa hiyo unaona sisi kuanzia timu, kuanzia viongozi mpaka wachezaji, sisi tuko tunabeba matuzo tu. Sasa kwa sababu tayari klabu ishabeba tuzo, kocha kashabeba tuzo, wachezaji kashabeba tuzo, sasa tunasubiri ligi kuu pamoja na FA tu. Sisi tuko vizuri, sisi hatufananishwi na mtu yoyote katika Tanzania hii. Nani anakufanana na sisi? Mwambieni aje hapa.
Kuna watu wanamzungumzia sana Stephane Aziz Ki kwamba anaweza kuondoka.
Anaondoka kwenda wapi? Na kwa taarifa na kumegea hizi hapa za ndani nikiwa kama rais wa heke za ndani na kumegea nikiwa kama rais wa heke wote Tanzania, Aziz Ki timu iliyokuwa inamtaka baada ya kunyoshwa goli blockbuster 1 mizel nani wale? Nani wale? Nani hao? Hii timu ya South Africa Mamelodi. Baada ya kunyoshwa ile goli la Winome ndo Aziz Ki pale pale ikatokea kwamba sitofahamu kwamba wale mabwana anamtaka. Sasa Engineer Hersi pamoja na uongozi mzima tia mkataba kandarasi miaka 3. Ina maana kama unamhitaji njoo mnunue. Kwa hiyo sasa wale kama kora anajiweza, waambeni waje mnunue. Hivi unataka Aziz Ki aende akacheze wapi? Aende akacheze wapi ndugu yangu? Hapa ondoki mtu. Mzize mwenyewe kuna timu Tanzania hii sasa tuoni wachezaji wa kwenda kucheza. Mzize mwenyewe mdogo wangu Steka hatari kutoka Iringa kule. Kuna timu moja ipo Uingereza Bernabeu kule. Kuna klabu ilikuwa inamtaka kule.
Engineer Hersi akampa kandarasi nyingine. Kwa hiyo unaona jinsi ni nani Azam?
Sio kwamba nasikia Azam wanamtaka.
Yaani wewe hivi ndugu yangu, hivi kama Dube mwenyewe kamshindwa kakimbia, atamwezaje Mzize ndugu yangu? Unajua mpaka mchezaji anakukimbia kwamba mshahara wa wapi kwa wakati, timu hiyo ina uhakika kubeba kombe la ligi kuu, klabu bingwa. Ili mchezaji aweze kubaki kwenye klabu, anataka awe na uhakika wa kushiriki mechi za kimataifa ya klabu bingwa, kombe la shirikisho. Sasa wewe hivi Mzize aende Azam, na kati Azam mwenyewe kushiriki mechi za kimataifa zenyewe anaomba kudura za Yanga wambebe. Je, kafa Kigali kule sema bwana michuano hii anakwenda alobeba ubingwa tu, unafikiri atashiriki mechi za kimataifa? Hata Mzize mwenyewe akienda watu watamshangaa, hata mimi mwenyewe kaka yake nitamshangaa. Mzize kama anataka kuondoka, ile timu inakuja kununua mkataba huku Yanga. Sasa hivi wote washakula kandarasi. Yaani timu yenye momonyoko wa wachezaji ni watoto wa Mudi.
Tuongelee hapo sasa Simba Sports, nasikia swala la Kibu kama vile mnataka mfanye mfungue pazia hivi.
Nani? Sio sisi, ni mchezaji mwenyewe anaona timu aliyokuwepo kwanza ni ndogo, timu haina uhakika wa kubeba ubingwa mara 10 mfululizo, timu ambayo inaishia kila wakati wanaitwa mpaka kina Mwakarobo mpaka sasa hivi.
Na chama.
Sasa mchezaji akiwa kama professional, kama Kibu, asiyemjua Kibu ni nani? Hebu angalia kwenye mechi ile ya tarehe 5 tuliokutana, msawazishaji wa goli ni nani? Ni Kibu.
Kwa wewe mwenyewe
Ngoja baada ya kutolewa tukawa tunawawamba tu. Kwa hiyo ni mchezaji professional. Mimi mwenyewe unavyoniona nikiwa kama rais wote Tanzania, ingawa ipo kwa upande wa pili, lakini mimi mwenyewe namkubali. Ni mchezaji anayejituma na anajituma ala.
unamkubali Kibu Denis.
Yani yule anaitetea nembo ya klabu, na ndio maana kisa cha Kibu kutaka kuondoka kadai posho aongezewe, watoto wa Mudi hela hawana. Sijui tunaelewana, sijui.
Lakini Mudi anaweka hela.
Ni Mudi chakubanga ile na hela itoke wapi? Bwana kama alikuwa na hela, muulizeni zile bilioni alosema ameweka, muulizeni aliweka akaunti gani? Yule nani yule chakubanga. Kwani hujamsikiliza yule mbunge wa Makete kule? Hujamsikiliza yule mbunge yule?
Amesemaje?
Amesema wewe mbunge hujamsikiliza? Anakuambia uongozi wa watoto wa Mudi walokuwepo pale wote chakubanga chakubanga. Bwana alokuwa na waweza watoto wa Mudi ni marehemu I am rest in peace Hans Poppe ndio alikuwa anaiweza ile timu. Baada ya kufariki kutangulia mbele za haki Hans Poppe, ile timu sasa hivi imebaki kama mlango wa bajaji tu, hamna kitu mle. Kuna